Sasa tukio linalofuata ni Mwadhama Protasi Kardinali Rugambwa kukiri kanuni ya imani na kuweka kiapo cha uaminifu.
Mimi Protasi Kardinali Rugambwa, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, kwa imani thabiti ninakiri na kuungama yote na kila moja yale yaliyomo katika kanuni ya imani yetu, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, kwa dhati kabisa nakiri na kushika mambo yote ya pamoja na kila moja peke yake yanayohusu mafundisho ya imani na desturi ambazo ziamriwa na kanisa kwa maamuzi rasmi au yaliyoangazwa na kutangazwa na walimu wa kawaida wa kanisa au yale yanayotolewa na kanisa lenyewe, hasa mintarafu fumbo la kanisa takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka ya misa takatifu na uhalifa wa Baba Mtakatifu Askofu wa Roma.
Sasa kinafuata kiapo cha uaminifu.
Mimi Protasi Kardinali Rugambwa, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, nitakuwa daima mwaminifu na mtiifu kwa mwenye heri Petro Mtume, kwa Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume la Roma na kwa Baba Mtakatifu Francisco, halifa wa kiti kitakatifu na waandamizi wake halali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu nisaidie na hizi Injili takatifu ninazozigusa.
Sasa anavishwa palia takatifu.
Tunaweza kupiga vigelegele. Sasa anakabidhiwa bakora na kuendelea na sehemu. Na kabla ya bakora itafuata sala.
Kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu na kwa sifa ya Bikira Maria daima mbarikiwa na mitume wenye heri Petro na Paulo, kwa jina la Halifa wa Roma, Baba Mtakatifu Francisco na Kanisa Takatifu la Roma, na kwa heshima ya kiti cha Jimbo Kuu la Tabora ulichokabidhiwa kama ishara ya nguvu ya Jimbo Kuu, tunakupa pallium inayotokana na ungamo la Petro mwenye heri kwa matumizi ndani ya mipaka ya jimbo kuu lako la kikanisa. Pallium hii iwe kwako ishara ya umoja na alama ya ushirika na kiti cha kitume, iwe kifungo cha upendo na msukumo wa ujasiri, ili siku ya kuja na kufunuliwa kwake Mungu mkuu na mkuu wa wachungaji Yesu Kristo uweze kupata pamoja na kundi ulokabidhiwa vazi la kutokufa na la utukufu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Anapewa fimbo na kupongezwa, na kuanzia sasa Mwadhama Protasi Kardinali Rugambwa ndiye mwadhimishaji mkuu wa adhimisho la Ekaristi Takatifu.